Kwa jina naitwa Mwajuma Raisi. Mimi ni mke wa Rashidi Hassan Mitambo, mwanaume aliopotea au aliotekwa. Mume wangu mwaka 2016 alikamatwa. Baada ya kukamatwa akatolewa mwaka huu mwezi wa 3 kwa msamaha wa rais. Aliporudi nyumbani ikawa inabidi akaripoti pale Chang'ombe kwa kila siku ya tarehe 15 kila mwezi. Ameenda Jumatatu kuripoti ya mwezi huu tarehe 15. Akashinda Jumanne ya tarehe 16. Tarehe 17 Jumatano majira ya saa 4 ofisini kwake wakaja watu wamevaa nguo za kiraia, lakini wamechukua gari yenye nembo kama ya jeshi na mmoja amevaa gwanda la jeshi, wakamtia pingu dukani mle, wakaondoka naye. Walipoondoka naye, mimi nikaondoka moja kwa moja mpaka Chang'ombe anaporipoti mume wangu. Nikafika pale nikatoa taarifa, wakaniambia tupe masaa 24. Nikakaa mpaka siku ya Alhamisi asubuhi kwenye majira ya saa 3 nikafika pale. Nilipofika nikiulizia, wanasema wao hawajui lolote na pale hajafika, ila niende vituo vingine. Nikaenda Buguruni, nimefika Buguruni kuwaelekeza, wakaangalia akasema hapa hayupo, nenda kituo kingine. Nikaondoka mpaka nilipofika Central jana majira ya saa 1 asubuhi, wakachukua daktari wakaangalia pale hayupo pia. Wakanielekeza nenda kituo kikubwa, nenda Oysterbay. Nikaondoka mpaka Oysterbay, nimefika Oysterbay kwa majira ya saa 3, wakachukua daktari kuangalia pia pale hayupo. Mpaka sasa hivi ninapoongea mume wangu sijamuona na hatujui wapi aliko. Sijui mume wangu yuko wapi, anaishi vipi, na hata mwelekeo wa kusema kampeni ya kuniambia mume wako utaonekana wapi wala wapi hamna. Na mume wangu alikuwa anaripoti Chang'ombe kama kawaida, lakini nashangaa Chang'ombe yenyewe nilipofika hajanielekeza chochote kile, kulingana na huyu ana wadhamini wake waliomdhamini, hajawapa taarifa wale dhamini kwa huyu mtu anakamata sababu fulani, na hata mimi mwenyewe hakunipa sababu za msingi za kukamata mume wangu. Hapa ninapoongea na Jumatatu niliwahi kusoma gazeti moja inaonyesha kuna watu watatu wamekutwa kwenye lambo wamefariki. Sasa na mimi nina mashaka na mume wangu kweli mzima huko aliko, kwa sababu sijui wapi aliko mpaka sasa hivi nahangaika tu. Naomba unisaidie Mama Samia. Mwanzoni kabisa alikamatwa na tuhuma kuwa yeye gaidi. Ndipo akafika wakamkamata, pia tulikaa siku 15 hatujamuona. Kuja kumuona ikusegelea. Kavimba anauma, lakini baada ya kusegelea miaka miwili wakaondoka kwenda Ukonga. Ukonga baada kwenda mahakamani kuonekana hawana makosa wakatolewa. Na walipotolewa bado wanaripoti polisi pale Chang'ombe. Ndani ya miaka miwili inabidi aripoti pale Chang'ombe. Hamna lingine tena aliongea.
Ofisi yake inajishughulisha na nini mumewe?
Yeye anashona nguo za shule, uniform na majuba.
Wapi?
Tandika.
Na ndipo anapoishi.
Anapoishi Abiola.
Mbali na shughuli hizo za kushona nguo, ana shughuli gani nyingine ambazo anazifanya kiasi ambacho mpaka akaja akakamatwa kwa tuhuma za ugaidi?
Kwa tunapojua sisi familia au mimi pia kama mke wake, hana shughuli yote anajishughulisha zaidi kutoka pale asubuhi kurudi saa 12 nyumbani kwenye hiyo shughuli yake ya kushonesha hizo nguo.
Naitwa Latifa Rashid Hassan.
Rudia tena.
Naitwa Latifa Rashid Hassan Mitambo. Ni mtoto wa mzazi aliyepotea. Baba yangu alipotea niko form 3. Pia sasa hivi nimeshamaliza, japo nilisoma kitabu bado naye nishamaliza. Na pia babangu alipokamatwa nilikuwa na mdogo wangu Sara pale alipo kama na miezi 2. Amekuwa yule mtoto hana baba hadi sasa hivi yule mtoto ana miaka 7. Yaani babake kaja kumtambua yeye mwezi wa tatu aliporudi hadi sasa hivi mwezi wa 8. Kwa hiyo hata kumzoea alikuwa mzoea. Yaani maisha alikuwa anaishi mtoto na mzazi ni maisha magumu sana. Ila hivyo hivyo mtoto alikuwa anajitahidi kumzoea mzazi, ila ghafla akatoweka. Alipotoweka yule mtoto akaniuliza, kwani dada, baba yuko wapi? Mbona simuoni tena? Mimi sikuwa cha kumjibu. Mimi kama dada tumeishi maisha yetu bila baba miaka 7 hiyo. Tunaumia sana. Tunaomba utusaidie kwa hiyo, kwa sababu kwa tatizo sijajua babangu ana tatizo gani, kwa sababu kwa jinsi ninavyomjua hata mtaani sasa hivi kumuona baba hanazozana na mtu yeyote wala kugombana na mtu yeyote, na kwa ninavyofahamu babangu hana tatizo na mtu.
Na sijawahi kumsikia babako sijui kafanya kitu labda kapigana na mtu, labda kazozana na jirani, na wote wanamfahamu kwa hilo. Sijawahi kusikia babangu labda kampiga mtu kwa kosa fulani au kapigwa kwa sababu pia wadhamini hawana taarifa kama walishapigiwa. Na sisi pale baba hakutoa taarifa kama kuna askari labda amempigia. Na alishaenda kuripoti Jumatatu. Kama kungekuwa na tatizo si ile siku ya Jumatatu angeambiwa kuna tatizo fulani, au wadhamini tuongetoa taarifa kama mlete nini mtu wenu mlomdhamini, lakini hamna taarifa, wamemchukua hata hatujui yuko wapi hadi sasa hivi. Ile aina ya gari iliyomkamata babangu ni kama ni ya IST, na tinted kule mbele kama kuna nembo ya jeshi, kwa nyuma kuna T 748 EHH.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.